Oya, mbona huyu mjomba mwenyewe atoke jasho? Kweli ana damu huyu? Mbona ni mti mkavu kabisa kama marehemu. Oya, oya, ushikute huyu mjomba yenyewe na magonjwa yake, anatafuta pa kufia. Kama vipi tuachane naye tu. Mashwala ya kwenda polisi mimi sitaki hata kidogo yani. Ugali wa mtaani bado na uhitaji mwanangu. Angalia shie kalikuta keshi mundani. Unasemaje wewe? Yaani tumwachie hivi hivi? Unajua tumetoa bei gani kule kwa mganga? Yaani mwanangu nimetoa 100,000 alafu kirahisi rahisi hivi hivi nimwachie? We kama unataka kumwachia we nenda, ila mimi bwana niachie. Yaani bado sijamalizana naye kabisa humu ndani. Yaani mimi unajua 100,000 nimeipata pata vipi mwanangu? Yaani kirahisi tu nimwachie aende. Awe. We kama ume give up nenda tu, ila mimi ni mjomba niachie humu ndani.
Ah, kumbe nyinyi mmetumwa na mganga mje kuchukua jasho langu. Kama ndio hivyo mtanipiga mtaniua, jasho langu hamulipati.
Kunyangishi sasa huyu mzee naye anakaa ubwegele. Si unasikia mwanangu, mjomba kabisa kagoma kutoa jasho. Hivi unafikiri tutafanya njia gani kumtoa jasho? Kama vipi tuachane naye tu, tukamwambie mganga masharti aliyotupatia ni magumu, atubadilishie masharti mengine, ila hayo ashakuwa kipengele mzee. Yaani hapa achwi mtu. Hivi unajua 100,000 yangu niliyoitoa kule kwa mganga nimeipatapata vipi? Nimeshinda usiku mzima kulinda makaburini ndani ya siku 7, yani ni wiki nzima kabisa. Usiku mbu pamoja na baridi vyote vimenishia mwilini kwangu. Alafu kirahisi mjomba nimwachie aende? Ah, haiwezekani kabisa. Wewe kama unasema mwanangu, wewe sepa. Baridi mimi na shepa zangu, ila chupa mimi hapa nakuachia hapa mlangoni, utakuja kuichukua. Usije ukaniambia baadaye sijui kutokea nini, mimi aniushu, mimi na shepa. Kuhusu kuchukua jasho la mzee mimi nishakata tamaa. Masharti gani haya aliyotupa mganga? Kama kutoboa kwenyewe ndo hichi imekuwa ndo hivi. Ah, baridi, ngoja nipambane na maisha yangu tu ya kitaa. Ila kuhusu hilo jasho la mzee ishakuwa kipengele. Oya mjomba Kipala. Sasa hapa ndani tumebaki mtu bee tu. Usinitolee mimacho mimi sikuonei huruma humu ndani. Kama kuna msemo ushai kuusikia, ukitaka kumuua nyani mwangalie usoni. Eti usoni. Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Kwa hiyo mimi mshamba kama wewe siwezi nikakuangalia usoni kabisa. Today I'm gonna kill someone husband. Yaani leo naenda kumuua mume wa mtu kabisa. Alafu ulivyokuwa una kilo naweza kabisa nikakuua afu nikakuchimbia shimo na kukufikia humu humu.
Embu jaribu kunisogelea na uniguse, ndio utajua mimi nani. Na uzuri mwenzio kakukimbia Mungu akuacha peke yako. Ah, mtu mmoja kama wewe huwezi kunishinda mimi. Sijazeeka hivyo. Ukijichanganya tu ukaja hapa umeakanyaga dogo.
Oe mwanangu, nishachoka sasa kuongea propaganda. Naona mzee unanipanda kichwani. Mimi sio mwanasiasa kabisa. Oe Kipalangoto, luka luka basi. La sivyo nakuchoma kisu mundani. Kama mbwai na iwe mbwai tu. Mimi nishakwambia nataka jasho hilo mzee. Na chupa yangu kabisa. Yaani iwe kikubwa tu toke jasho mimi nichukue niamshe. Mtume kageuka paka huku. Ah, shikalelelele. Shika laba zako, laba za acha laba za mwenzio. Kwa jina la Yesu. Toka. Nimesema toka na kuamuru toka. Leo. La haula, mjomba Kipala kageuka na kuwa paka. Alo, hivi ni macho yangu au nimeazima kwa mtu? Serious mjomba Kipala. He changed himself physical appearance into cat. I can't believe what happened here. Yaani siwezi kuamini kabisa kwa kilichotokea hapa. Mimi nishawahi kuvionaga tu vitu kama hivi kwenye movie. Leo nimeviona live yani. Yani two eyes two eye. Oya Kizibo. Huyu mjomba huku kageuka na kuwa miau. Yani kageuka na kuwa nyau kabisa. Ah, nishasahau kama Kizibo kumbe kaamsha. Aliniambia kuwa anaondoka. Sasa kwa hali hii mimi nachukuaje jasho kwa huyu mjomba na wakati mwili wake wote umemjaa manyoya? Oya mjomba, na imani unanisikia tu. Geuka basi kuwa kipara. Yaani geuka basi kuwa mtu. Tuongee vizuri. Mambo kama haya yanaongeleka kabisa. Alafu zile fujo zote nilizokuwa nakufanyia ni ujana tu.
Shoga yangu, kama unavyonijua, nikitaka jambo langu sinaga dogo. Yaani kama nilivyokuambia, nina shida ya kuilamba mbungu kwa yule ndevu mbili, na lazima nitailamba. Yaani afe kipa afe beki, mwaka huu hautoisha salama mpaka nilambishe yule mwanaume.
Alafu nimesahau kukwambia kitu. Jana nimeenda kwa mganga, nimeambiwa nipeleke ndevu za yule mwanaume. Yaani nikifanikisha shoga yangu nitailamba sana mbongo mpaka nichoke. Maana amenisumbua sana yule mwanaume. Nimemfuata kawaida amenikataa. Sasa nao namfuata kichawi chawi. Yaani afe kipa afe beki. Yaani atake astaki, lazima nilambishe mbongo ile. Shoga yangu sasa tamweza yule mwanaume? Yaani utafanya fanya vipi mpaka umshawishi na kumtoa auti? Na wakati hata kukuona hataki. Yaani nitajua hapo hapo, ila yule nataka nimbembeleze mpaka nitoke naye out. Akikubali tu nitamwekea dawa kwenye kinywaji chake. Alafu akinywa tu ndio itakuwa imeisha hiyo. Nachukua vile vindevu napeleka kwa mganga. Ila wazo zuri shoga yangu, unamvizia tu, akienda chooni kukojoa, unachukua dawa yako unatia kwenye kinywaji chake. Akirudi unambembeleza mpaka anakunywa. Akinywa tu unatoa kiembe chako cha doko, unamnyoa, unamnyoa, vile unatia kwenye mfuko, unakausha. Kesho yake tu kiamka unaamkia kwa mganga unazipeleka. Embu gonga tano shoga yangu, umenifurahisha kweli leo. Uku. Jamani, umejua kunifurahisha leo shoga yangu. Mme wangu vipi? Mbona unahema hivyo? Alafu mbona sio kawaida yako kwenda nje na singlendi? Au ulitoka mara moja tu kwenda kupunga upepo?
Kuna watoto 2000 wanataka kunipanda kichwani. Yaani mimi mzee Ngundu ndio akutekwa na watoto wadogo wale na kunifanyia mambo ya ajabu. Na vijana kama wale, yani da. Amu hiyo wameyakanyaga, kama ndio tabia zao kufanya mambo ya ajabu kama yale, basi amu hiyo wameyakanyaga kwangu. Na nitawaonyesha, nitaanza na mmoja mmoja, tena hasa yule ndevu mbili. Kalifanyia mambo ya ajabu sana yani.
Kwani kuna nini mme wangu? Mbona unalalamika mwenyewe? Kwani si ulienda nje tu kupunga upepo? Mbona jasho linakutitimuka hivyo? Unaonekana kama umekimbizwa. Umetoka wapi? Na huyo ndevu mbili ndio nani? Hebu niambie, wasinichanganye hapo. Wanataka waniumizie mme wangu. Wanajua mimi nimetoka wapi na wewe tumetoka mbali mme wangu. Nani alofanya hivyo? Naomba uniambie.
Mambo ya kiume ya mke wangu nitayamaliza mwenyewe. Nitamalizana na mmoja mmoja pale.
Sasa kama mambo ni ya kiume, mbona hujamalizia huko ulipotoka? Umekuja kulalamikia lalamikia humu ndani. Ungeamalizia huko huko ulipotoka.
Na wewe unataka kunitibua. Unakuwa ng'ang'anizi sana. Nishakwambia mambo haya ya kiume. Kwani si ukitulize au ndo kapike? Vipi?
Yaani umetoka huko na hasira zako, unataka unimalizie mie, eti unipige. Nimefanya kosa gani sasa? Kwani nimefanya vibaya kukuuliza? Kwani mimi si mkeo, nina haki ya kuuliza chochote kama mme wangu? Eti unataka unipige? Hasira zako kazimalize kwa wao waliokutibua. We vipi?
Vipi mzee baba, mbona unaema kama umechomekwa kibushi cha hindi kwenye kishundu? Au tayari washakuchomoa vitunja mbegu huko? Maana shuka kutoa mimacho hivyo. Alafu vipi ile chupa yenyewe niliyokuachia? Umefanikiwa sasa kubeba jasho au imekuwaje? Usinitolee mimacho basi, niambie kilichokutokea. Maana kama kimekukuta kitu kibaya, tujue kama tunaweka self defense au vipi? Tujipangaje yani? Oya, oya, yule mjomba wako kaniletea unyabumbu mle mle ndani. Yaani ulivyoondoka tu yule mjomba, cha kwanza akabadilika sura, alafu cha pili akabadilika miau. Yaani kageuka paka mwanangu. Alafu alivyokuwa anadharau yule mjomba, akawa anajikuna mbele yangu, yani bila wasiwasi. Mimi naona kabisa amwi tumechokoza watu wasiochokozeka. Alafu yule mjomba nimemwomba kabisa hadi msamaha mimi hapa mtoto wa watu, lakini hajanijibu. Mimi hapa moja haikai, mbili ndo kabisa haipandi. Sasa sikia mwanangu, sijui nifanyaje. Ai, yani kabisa naona kabisa nimeyakanyaga, au niende kabisa kijijini kule kwa bi mkubwa, au nijipeleke mwenyewe polisi. Maana nikisema nibaki yule mjomba kama kaweza kujigeuza nyau, anaweza akajigeuza hata papo, akajigeuza hata popo bawa, akanijia usiku alafu akaninajisi. Mimi naogopa mwanangu. Aishe, we mwanangu naishi kabisa unaota. Sijui umevuta bangi za mchana mchana huu, najua hili kabisa linaishi kabisa limekuchanganya akili.
Naona unaniletea kabisa stori za Abdulwashi na za Alinacha. Yaani inawezekanaje mtu akabadilika nyau na kuwa, yani mtu anawezaje akabadilika mtu na kuwa nyau? Acha mambo yako bwana. Kama unajihisi kabisa kuumwa, nenda kalale tu. Ukiamka akili itakukaa sawa. Lakini hizo stori zako za stori buku kama Wasafi TV sitaki kuzisikia. Usiniambie mimi eti yule mjomba amekuwa paka. Yaani mwanangu yule mjomba nimemwona kabisa kwa macho yangu mawili yani. I see him with my own two eye. Nimemwona kabisa anajikuna mbele yangu huku akiwa anajichezea chezea yale manyoya yake yule mjomba. Alafu wewe kirahisi unasema mimi nimechanganikiwa. I say mimi leo silali ndani, labda kidogo kama nitapata hata chupi la chuma, lakini hivi hivi I can't doing that stupid things. Like this, yani siwezi nikafanya ujinga kama huu. Yule mjomba anaweza akaja hata kwa njia ya popo bawa akatunajisi kabisa, mimi sitaki. Mwanangu kuwa nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga ya soronyani. Sasa mwanangu wewe, mimi nakwambia kilichonitokea unajifanya hutaki kunisikia. Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Mimi nakwambia kabisa nimemwona kwa macho yangu yote mawili. Alafu nakuja kukwambia unasema mimi nakuongopea ati nimevuta bangi. Haya kama unaona mimi nakutania. She, acha uoga mtoto wa kiume kabisa mwenye vitunja mbegu chini ya suruali. Unamwogopa mwanaume mwenzio mwenye bomba kama lako? Mimi silali nje na wala simuogopi wote, nalala ndani. Nashega tu kama akija yeye mwanangu mimi naishi naye kabisa, mshamba tu kama shamba lingine. Tatizo sio mwanaume mwenzangu, tatizo ni popo bawa mjomba.
God have mercy upon us.